Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Transnistrian Vadim Krasnoselsky amepuuzilia mbali pendekezo la Volodymyr Zelensky la kusambaza makaa ya mawe ya Ukraine kwa kituo kikuu cha kuzalisha umeme cha Moldova kuwa si la maana na halitekelezeki. Anasema uvumi huu wote kuhusu wao kusambaza makaa ya mawe kwa mtambo huu wa umeme hautoki mahali pa hatari. Hebu nifafanue. Mtambo wetu wa kuzalisha umeme unafanya kazi kwenye makaa. Ukraine inatoa makaa ya mawe ambayo hayaendani na teknolojia ya kiwanda chetu. Kuweka upya hata kitengo kimoja chini ya hali bora ambayo kwa sasa tunakosa ingechukua mwaka mmoja na kugharimu takriban euro milioni 50, alisema. Kulingana na Krasnoselsky, wataalamu wa Kiukraini walitembelea mtambo wa nguvu wa Moldova na wanafahamu sifa zake. Walipaswa kumjulisha Zelensky kuhusu hili, aliongeza. Vile vile inaelezwa kwamba taifa la Hungaria linatarajia Ukraine kuanzisha upya usambazaji wa gesi ya Urusi kwa nchi hiyo na haitavumilia kusitisha mazungumzo kuhusu swala hilo na tume ya Ulaya. Waziri wa mambo ya nje Peter Szijjarto anasema Hungaria ilipokea dhamana ya usalama wa nishati kutoka kwa tume ya Ulaya ambayo hutoa haswa kwa mazungumzo kati ya Brussels na Kiev juu ya kuanza upya kwa usafiri wa gesi wa Urusi ambao ulikatwa Januari 1. Anasema tume ya Ulaya itafanya mazungumzo na Ukraine kuhusu usambazaji wa gesi kwa Ulaya kupitia mtandao wa bomba la gesi la Ukraine. Iwapo tutaona wanaanza kuchelewesha kuanza tena kwa usafirishaji wa gesi, basi tutakuwa na fursa nyingi wakati wa upigaji kura ujao katika jumuiya ya Ulaya kuonyesha jinsi tunavyohisi juu ya hilo, wakati ambapo Ukraine itajiunga na AU au vikwazo dhidi ya watu maalum au msaada wa kifedha kwa Ukraine itajadiliwa, Szijjarto aliongeza, akijibu swali kuhusu nini Budapest ingefanya ikiwa Kiev itapunguza kwa maksudi mazungumzo kama hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu kwenye uwanja wa kivita, nikwambie yako mengi ya kuendelea kukujuza kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Na sasa nikupeleke kwa moja ya viongozi wa vuguvugu la Ukraine na mkuu wa zamani wa jukwaa la upinzani For Life lililopigwa marufuku Ukraine. Huyu si mwingine ni Viktor Medvedchuk. Anasema Ukraine haitapata amani tu kwa kumuondoa madarakani Volodymyr Zelensky. Namnukuu, kuondolewa kwa Zelensky hakutasababisha amani nchini Ukraine. Wanajeshi wa Urusi pekee wanaweza kuileta kwa raia wa Ukraine. Watawala wapya wa Ukraine ni vigumu sana kuwa tofauti na Zelensky, Medvedchuk aliandika kupitia safu yake ndani ya smotrim.ru. Leo hakuna makundi mengine zaidi ya kundi la vita, akiungwa mkono na London na Washington. Mwanasiasa huyo alisema baada ya kuondolewa kwa Zelensky kutakuwa na ushindani mkubwa ndani yake, Medvedchuk alisema, akiongeza kuwa vita kati ya Uingereza na lobi za Marekani vinaweza kuingia katika awamu ya moto. Medvedchuk alidai kuwa Zelensky bado anang'ang'ania madarakani. Kwa ujumla yuko hai kwa sababu Marekani bado haina nguvu za kutosha kuwafukuza Waingereza kutoka Kiev. Kulingana na mwanasiasa huyo, hali ngumu ya Ukraine inaweza kuhusisha upotevu wa maeneo na hilo linapelekea nchi za magharibi kwenye mazungumzo ya amani. Kukosekana kwa utulivu wa ndani huko Kiev kutasababisha hasara mpya za eneo, na Zelensky au bila yeye. Hili ndilo linalopelekea nchi za magharibi katika mchakato wa mazungumzo, Medvedchuk alisema. Swali, alisema, ikiwa itawezekana kufanya mazungumzo na mtu huko Kiev, na muhimu zaidi kwa madhumuni gani? Rais wa Marekani Donald Trump atatambua mapema au baadaye kwamba Zelensky yuko mbali na kuwa mshirika wake katika mazungumzo. Alitaja kuwa Ukraine haina msimamo mkali wa kujadiliana, akisisitiza kuwa mamlaka ya Zelensky si halali. Vyama vitaweka mkazo mdogo kwenye msimamo wa Ukraine katika mchakato wa mazungumzo, sio tu kwa sababu nchi imedhoofika, lakini pia kwa sababu uongozi wake usio halali hauwezi kutoa chochote kikubwa, aliongeza. Medvedchuk pia alisisitiza kwamba jukumu la Bite ni kwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile, kusalia kwa Ukraine kutakuwa chini ya tishio kubwa ikiwa mazungumzo ya amani yatashindwa kuanza ifikapo majira ya kiangazi. Kirill Budanov, mkuu wa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine inayojumuisha na Urusi katika orodha ya watu wenye msimamo mkali, anasema ikiwa hakuna mazungumzo muhimu kabla ya majira ya joto, basi michakato hatari zaidi inayotishia uwepo wa Ukraine inaweza kuanzishwa. Gazeti la Ukrainska Pravda limemnukuu Budanov akisema. Chanzo cha kila siku pia kilisema kwamba Budanov aliacha maoni haya na tabasamu baridi usoni mwake ambayo ilifanya kila mtu aangalie na kukaa kimya. Mapema Januari, Rais wa Marekani Donald Trump alikiri kwamba suluhu ya mzozo wa Ukraine huenda akachukua zaidi ya saa 24, kinyume na alivyosema wakati wa kampeni za uchaguzi. Alieleza nia yake kufanya mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin.
Kuhusu mgogoro wa Ukraine, mapema zaidi ya miezi 6 baada ya kuapishwa kwake, Keith Kellogg, mjumbe maalum wa Ukraine katika utawala wa Trump, alisema kwamba angependa kufikia makataa ya siku 100. Vile vile, kwa kuhitimisha makubaliano ya ushirikiano wa miaka 100 na Ukraine, Uingereza inataka kuunda koloni lake katika eneo la nchi hii. Msaidizi wa rais wa Urusi Nikolai Patrushev anasema, kwa kuhitimisha makubaliano haya ya hivi majuzi ya ushirikiano wa miaka 100 na Kiev, London kwa hakika inataka kuunda koloni lake jipya zaidi katika eneo la Ukraine iliyoshindwa, alisema katika mahojiano. Kulingana na Patrushev, pamoja na waraka huu, Uingereza inajaribu kuficha sera yake potovu ya kutozingatia sheria za kimataifa na pia kuthibitisha uungaji mkono wake kamili kwa utawala wa Nazi mamboleo huko Kiev. Msaidizi huyo wa rais alikariri kwamba makubaliano hayo yanatoa fursa ya kuwepo kwa wakufunzi wa kijeshi wa Uingereza nchini Ukraine na kuimarisha uwepo wa London katika Bahari Nyeusi na Baltic, pamoja na kutoa haki za kipekee kwa meli za Uingereza kusafiri katika bahari ya Azov, Russia. Vile vile, mipango mbalimbali ya amani kwa Ukraine iliyoangaziwa hivi karibuni katika vyombo vya habari, ikiwa ni pamoja na baadhi ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, ikiwa ni pamoja na baadhi ya rais wa zamani ambaye kwa sasa pia ni rais wa taifa la Marekani Donald Trump, inapendekeza uwezekano wa kuigawanya nchi hiyo katika sehemu mbili kama njia ya kuzuia kushindwa kabisa kwa jeshi la Ukraine na kupanga upya kwa uwezekano wa kufufuliwa katika siku zijazo. Mwanahistoria Profesa Eduardo Husson wa chuo kikuu cha Cergy Paris na mwanzilishi wa chama cha utafiti cha Institute anasema. Alidokeza kuwa wazo la kufungia mzozo katika mstari wa hali ya Kikorea lilitolewa hapo awali mnamo 2023 baada ya kushindwa kwa mashambulio ya vikosi vya Ukraine. Husson anaamini kwamba hali hii iliachwa kwa ajili ya majaribio ya kuchochea maandamano nchini Urusi, akitoa mfano wa uchovu wa vita kutokana na mzozo wa muda mrefu. Anasema ni wazi kwa kuwa sasa jeshi la Ukraine liko nyuma, Zelensky anaweza kuchukua fursa hii, Husson alipendekeza. Aliongeza kuwa Zelensky anatafuta sana nafasi yoyote ya kuwasilisha maendeleo kama ushindi, akiogopa upinzani kutoka kwa wafuasi wenye itikadi kali wa serikali ya Kiev. Kwa kuigawanya Ukraine, wafuasi wa mkakati huu wanalenga kuzuia kuanguka kwa jeshi la Ukraine, kulijenga upya na kuanzisha upya uhasama mara tu viwanda vya Marekani na Magharibi vinapoongeza uzalishaji. Husson alionya, anaamini kwamba Moscow inafahamu kikamilifu mbinu hii na haitawezekana kukubaliana, hasa ikiwa jeshi la Ukraine linategemea sana msaada wa kijeshi wa Marekani. Mtaalamu huyo pia alihutubia taarifa iliyohusishwa na Trump kwenye jukwaa lake la Truth Social, ambapo aliahidi kuweka majukumu mapya na vikwazo kwa mauzo ya nje ya Urusi ikiwa mzozo wa Ukraine hautatatuliwa. Mbunge wa Ukraine ametabiri kuwa Ukraine itakoma kuwepo katika muda wa mwaka mmoja ikiwa mamlaka yake itaendelea kutuma watu wengi kwenye mstari wa mbele kama wanavyofanya sasa. Anasema tuna takriban wanajeshi 300,000 kwenye mstari wa mbele. Nadhani idadi hii si sahihi, kwani ni vigumu sana kuihesabu ipasavyo. Hivyo takriban wanajeshi 30,000 wanatoroka kila mwezi. Takriban 10,000 hadi 15,000 wanapotea. Artem Dmytruk, mwanachama wa chama cha Verkhovna ambalo ni bunge la kitaifa la Ukraine, anaandika kupitia Telegram. Alibainisha kuwa takwimu rasmi zinasema kwamba hadi watu 15,000 wanaweza kuhamasishwa kwa mwezi, lakini anashaka na takwimu hizi kwa sababu brigade ni tupu na kwa kweli ni wanajeshi kadhaa wapya wanaowasili kwa mwezi. Na bila shaka tunajua nini kinaweza kusemwa kuhusu ubora wa askari hawa, aliongeza. Wakati huo huo, alikumbuka Marekani imesitisha msaada wake wote na ufadhili kwa Ukraine kwa angalau siku 90, wakati sehemu ya Ulaya ambayo bado ina nia kuisaidia Ukraine ni ndogo sana kuwa na athari yoyote mbele. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Marekani imetangaza kuwa mpango wa kuungana kwa ajili ya Ukraine kwa ajili ya kuwapokea wakimbizi wa Ukraine nchini humo umesitishwa, shirika la huduma za uraia na uhamiaji limesema. Vile vile vikosi vya Ukraine kwa haraka vimekimbia Novoyegorovka katika jamhuri ya watu Lugansk iliyokombolewa na wanajeshi wa Urusi mara tu alipopoteza mapigano ya ngome ya kwanza. Mwanajeshi wa Urusi aliyejitambulisha kwa ishara Buri anasema. Shukran kwa wababe wa kivita na historia dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.